Kuweza kusafisha njia hii ya dada yetu Rebecca, mtoto wetu, mwanetu. Basi kwa muda huu nitaomba aweze kuingia matron aliyepewa heshima hii, dada yetu aweze kuingia ndani ya ukumbi huu ili tuweze kuendelea na shughuli yetu ya jioni ya leo iliyobarikiwa. Basi DJ Chibu, naomba niletie muziki. Ni muda mzuri, naombeni wote tusimame juu wakati anaingia malkia wetu wa jioni hii ya leo, maana ni siku yake Mungu aliipenda iwe leo. Wakati anaingia huyu malkia wetu wa usiku huu wa leo, hebu DJ Chibu wasogeze hawa Wangoni waweze kukaa hapa na Wapogolo. Hebu sogeeni hapa tuweze kuweka mistari miwili wakati anaingia malkia wetu wa jioni hii ya leo. Hebu tupeleke taratibu basi DJ Chibu wakati wanaweka mistari miwili ili aweze kuingia malkia wetu wa jioni hii ya leo.
Wageni waalikwa, ongeni sasa, mje mbele wote tafadhali. Wote ongeni tena, njooni mbele.
Aya, asante. Naomba sasa unitafutie mziki mzuri, alafu niwakaribishe Wangoni na upande na Wasukuma waweze kucheza sasa na Rebecca ili waone kwamba Rebecca kweli kawakusanya jioni ya leo. DJ ni mtoto wenu, furahini pamoja.
Aliyeandaliwa kwa ajili ya maombi, kufungua kwa maombi, tafadhali ruka mbele pamoja. Aliyeandaliwa kufungua kwa ajili ya maombi, tafadhali ruka mbele pamoja.
Bwana asifiwe. Tusimame kumheshimu Mungu. Tuombe. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Asante Mungu kwa sababu ya heshima kubwa ambayo Mungu umetupa familia yetu kuweza kufikia siku kama hii kwa binti yetu. Baba, tunakurudishia utukufu, sifa na heshima. Tunaomba Bwana Yesu ukashuke, ukawe katikati yetu, ukawe amani yetu, ukawe furaha yetu. Bwana, tunakushangilia, tunakurukaruka, tunakufurahia siku hii, tunafurahia upendo wako na ukuu wako Bwana. Baba Mungu, tunaomba Mungu mbariki kila mmoja aliyefika mahali hapa. Bwana Yesu, Mungu mbariki kila mtu Bwana atakapotoka mahali hapa, mlinde afike salama tena nyumbani kwako. Baba, tunaomba Mungu bariki yote katika jina la Yesu.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Makofi kwa Mungu mengi mengi tafadhali. Asante. Asante DJ Chibu. Basi kwa muda huu naikaribisha kamati ya maandalizi ya sherehe hii. Tafadhali naombeni mruke mara moja mbele hapa. Basi DJ Chibu tafadhali tupeleke, niletee kamati nzima ya maandalizi. Tafadhali. Kiongozwa na Mheshimiwa Diwani, karibu sana. Asante DJ Chibu. Asante sana. Karibuni sana kamati ya maandalizi ya sherehe hii. Niweze kusema asanteni sana kwa kuniamini na kuweza kunipa kazi hii. Basi niweze kumkabidhi maiki hii mwenyekiti wa sherehe hii au floor manager aweze kuongea chochote. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na tunawapenda kwa jina la Yesu. Ningependa niwakaribishe sana katika hafla hii ya dada yetu mpendwa, na imani kwamba Bwana atasimamia sherehe hii, na tuna imani kwamba dada yetu anakwenda kwenye mikono salama. Sitakuwa na mengi zaidi ya kushukuru. Shukrani zangu kwa wana Mlima wa Moto wote, shukrani zangu za dhati kwa mama mchungaji Reverend Honorable Gertrude Rwakatare. Nimesahau kwamba ni askofu vile vile, na vile vile wageni wetu ambao wamekuja kwa nia nzuri ya kumchukua dada yetu, na nyinyi niwakaribishe sana, mjisikie mko nyumbani, karibuni sana. Niwashukuru wanakamati wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha shughuli hii mpaka kufikia hapa, na bila kujisahau mimi mwenyewe naitwa Reverend Muta Rwakatare. Jamani, kwa niaba ya kamati hii, kwa niaba ya familia ya mzee Liengi na Kwa niaba ya wana Mlima wa Moto wote tumeona ni vema tumpatie dada yetu zawadi. Zawadi hii tumeificha, ni kiasi ambacho kinatosha kwa dada yetu kwenda kule asisumbuke kupata sabuni wala dawa ya mswaki.
Makofi na vigelegele kwa tafadhali.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nisingekuwa na mengi sana dhidi ya kuwakaribisha, karibuni sana. Na dada, najua uendako utatunzwa tena.
Amen.
Tumemtoa hana kidogo, tumemtoa hana hata kama mnavyoona gauni yenyewe ng'aring'ari,
Yote
na nina imani mheshimiwa atakayemchukua huyu binti atamtunza vyema ipasavyo.
kabisa.
Kwa hayo machache, dada, tunakupenda sana, lakini na yule bwana anakupenda zaidi.
Makofi kwa tafadhali.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hii zawadi yetu kama kamati, kama wanafamilia, itakusaidia katika siku zako mbili tatu, kwenye mambo mbalimbali. Tunashukuru sana, asanteni sana, karibu.
Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Basi muda huo mkae vizuri, mweza kupiga picha pamoja ili mweza kuweka kumbukumbu na dada yetu. Asante sana. DJ Chibu, kuna nyongeza? Basi mimi niseme asanteni sana, na vile vile naweza kusema asante Mheshimiwa Bishop Dr. Gertrude Rwakatare kwa heshima hii ambayo naona watu wengi ni wa Mlima wa Moto. Naombeni mjipigie makofi watu wa Mlima wa Moto tafadhali. Kweli mnaweza, kweli kule moto umewaka. Kiasi kwamba nikiona hivi naona timu nzima ya Mlima wa Moto najisikia furaha sana, kwamba naamini hata hapa hamna kitakachosumbua, kwa sababu Mlima wa Moto leo uko hapa unawaka moto. Basi DJ Chibu, naomba unirudishie kamati hii waweze kuketi. Asanteni sana kamati. Twende kazi wanakamati. Basi ni muda mzuri, ni muda wa utambulisho. Dada Rebecca ataweza kutambulisha wageni waalikwa ambao wameweza kufika mahali hapa. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki wote ambao mmeacha shughuli zenu na kuhudhuria mahali hapa.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Basi kwa namna ya kipekee napenda kuanza utambulisho moja kwa moja. Kwanza napenda kutambulisha familia yangu. Namuomba baba na mama, kaka zangu, wadogo zangu wasogee hapa mbele.
Wadogo zake. Asante Chibu. Hii ndio familia ya Rebecca. Maana hapa kuna mzee Komba au mchungaji Komba na misezi wake. Haya, endelea na utambulisho wa dada Rebecca.
Napenda kutambulisha wazazi wangu. Huyu ni mchungaji Komba na kuna mchungaji Komba.
Makofi kwa geregere tafadhali. Wow.
Pia napenda kumtambulisha kakaangu wa pili, kaka Mesha.
Kaka yake wa pili.
Bahati mbaya kakaangu firstborn wetu ameshindwa kuja. Alafu baada ya kaka Mesha ndio nafuata mimi, baada yangu anafuata mdogo wangu Sara na wa mwisho ni Samuel.
Makofi kwa na vigeregere tafadhali.
Asante.
Asante na Mungu awabariki. Naomba unirudishie hawa wazazi waweze kuketi. DJ Chibu, warudishie wazazi tafadhali. Basi wazazi mnaweza kurudi.
Kuwatambulisha wazazi wangu Lea.
Wazazi waliomlea, tafadhali simameni.
Na napenda kumtambulisha familia ya mchungaji wa Mbura.
Familia ya mchungaji wa Kura, simameni hapo mlipo basi, mpunge mikono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mama yangu mdogo, lakini ni mama, namuita mama kwa sababu amenilea. Na huyu ni mdogo wangu mwingine Godwill. Mungu awabariki.
Makofi kwao, mama mlezi, mama mdogo, Mungu akubariki sana.